Ewa. Mimi niko nashangaa. Jana mimi natoka mkazi, mzungu ananifukuza mkazi. Problemi nini? Mimi sijui. Mie nini nakwaka na mkwe wangu moya na niwefye wangu. Sasa, mzungu mimi ninakwaka na pipishere wa mzungu. Maki mimi nakwaka cuisiniere wa mzungu. Sasa ule mkwe siku mwana nitembelea kukazi, nikakosa vya kumzimani. Na kwa asili ya kwetu, kama unapata mkwe, unapata mlazima kuku. Aiza kula hatari yai. Sasa mzungu mimi nampigia kama kuku. Nikakutana mzungu alichinja kuku na mimi ndo ndalipiga. Nikasema mkwe hataki kula kidogo, kama tunafanana kuku ataridhika. Nikatosha mgulu moya ya kuku kumapatiza mzungu, nikapatia mkwe wangu. Mkwe akaweka kama baba alimzimana kuku. Sasa mzungu anakuja sasa, ananiambia Popi, servir mwale chakula. Mimi nakamata kuku napatia mzungu. Kumbe mzungu anakuwa na mlemba mbele ya kukula na sabia kama parti za nyama. Anaanza sabia, anaanza sabia, anaanza sabia, anakutana mkuku hamna mgulu mmoja. Ananiambia Popi kuja. Mimi nakuya wa Popi. Mbona hii kuku haina mgulu? Mimi namwambia bose, maraba kuku zenye uko nauza siku ziko tu vile. Ziko zinakia na mgulu moya moya, ziko zinaeneza migulu. Mzungu akasema hayakwaka. Nikamwambia kweli bosi. Mzungu akasema twende kwenye mimi naweka makuku. Mungu akanisaidia moshe. Kufika kwenye naweka makuku tukakutana kuku moja iko inajikuna humu liko hapa. Sasa inasimamia kumgulu moja iko inajikuna na nyingine mgulu. Nikamwambia wote aone kama haina mgulu. Mzungu akasema huko na rezo Popi. Huko na bahati. Mzungu akamwambia ile kuku kushi. Yetu mkufa kushi ikachomola ile mgulu na njoo mkuku ikakimbia. Akamwambia Popi bwana natosha mgulu. Na mimi nikamwambia mzungu wewe, hata ile ulikuwa unakula kusahani ungefaa kushi. Ingine mgulu ingechomoka na ungeona inakuwa nyingine mgulu.